Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kuna huyu mtoto Lada Kijuma cha Sambi. Hivi mbona uwaga wakatie posti hizo? Huyu mtoto akipewa nafasi hii si mali tu, si mali square, bali ni mali cubic. Yule mtoto, ila msinigombanishe na Shaffih Dauda tafadhali sana. Ile ni mali.
Mali.
Kwa nini? Leo baada ya mambo kuwa magumu, Mgunda akasema acha nimuingize Willy Essomba Onana. Onana atakupa impact mbili tu. Cha kwanza ana transition to attack inakuwa ni kubwa, cha pili ana kuficha mpira na kupiga mashuti. Na leo tumeona kafanya transition nne tu. Transition ya kwanza kapigwa rafu, mtu akapewa nyekundu. Transition ya pili kapigwa rafu, ikapigwa faulo. Transition ya tatu kapigwa rafu, ikapigwa faulo ya goli. Transition ya nne katoa assist goli. Ndio mchezaji ambao na uhitaji huu. Haya, lakini ni kawaida timu inapopata matokeo kuna wakati watu wanajisahau. Ndio maana hata kwa wenzetu sasa hivi timu yao inapata matokeo. Ndio maana rangi maalum za wenzetu ni mbili, ni kijani na njano. Lakini logo yao sasa hivi logo ya timu imeshabadilishwa imekuwa ya silver. Lakini watu hili hawalifanyi nini? Hawalizungumzii kwa sababu timu inafanya nini? Inapata matokeo. Lakini ikianza sasa kukosa matokeo,
Unaifuatilia mzee wa Salute?
Mimi ni mtu,
Hata logo kumbe uling'amua. Mimi sijaiona hii.
naombeni ushirikiano wenu. Baada ya mechi ligi kuisha, nahitaji sana ushirikiano wenu. Kila mwandishi wa habari natangaza hivi kwamba ligi ikiisha nitaitisha press, na press yangu italenga mambo manne. Nitaengo ya wachezaji, engo ya viongozi, engo ya washabiki na wanachama, engo ya mwenendo mzima wa ligi. Engo ngapi? Nne. Kwa nini mimi sijaanza? Ukiniuliza kwanza, mimi ulikuwa ukiniuliza mambo ya mchezaji sijui viongozi, mimi nakuona tu kama mpunguani. Kwa sababu gani? Hatuwezi tukawa vitani tunapigania hichi alafu yani ni kama huko maji ya nungi. Unajua nungi, maji ya nungi yani maji ya katikati, mpo kwenye mtumbwi alafu mtu anatoboa mtumbwi, mtapona? Haiwezekani. Kwa hiyo nasubiri ligi iishe, kwa sababu hapa sasa hivi tupo kwenye nani? Hapa sasa hivi bado tupo kwenye race. Bado tuko kwenye race ya kupigania nafasi ya pili. Nasubiri ligi iishe na mimi nianze kutema nyongo. Na nitawaambieni ulize.
Kuna press nyingi sana wana Simba, kila mtu ana press yake. Huyu jana leo tumeona Dr. Mo, yani ni kama kuna namna hivi mnaitikisa timu hiyo na muone, au inategemea na timing.
Ibara Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ibara ya 18 inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kila mmoja, yani ili mradi usivunje sheria za nchi. Kama ninachokifanya hakitokivunja sheria za nchi, kaka, bila shaka nitamwagika. Wala na nyie msiogope, nyie muulizeni chochote. Mimi nitazungumzia kutokana na mimi mtazamo wangu. Lakini in short, tulichobakiza naombeni tushikane, tupambane. Bila shaka tuendelee kupambana kwa hichi nani, nafikiri tutafanya vizuri. Nafasi ya pili bado ipo.